Naitwa Profesa John Mwakilema, ni askofu wa kanisa la The Word of Prophecy Ministry na mkuu wa chuo cha Zoe. Chuo chetu kilianzishwa mwaka wa 2009 kikiwa na lengo la kuandaa watumishi wa Mungu katika fani mbalimbali za huduma za kiroho, na tukizingatia zaidi kwamba huduma za kiroho mara nyingine zinaeleweka vibaya. Watu wanafikiria kwamba ukisema kiroho mambo mengine yanayohusu maisha ya binadamu ya kimwili hayahusiki. Ila sisi lengo letu ni kutumia kanuni za kiroho kumfanya mtu awe na maisha bora hapa duniani, halafu kumwandaa kwa maisha yajayo. Katika hili tumeanza na kozi mbalimbali ikiwemo kozi za msingi za Biblia na theolojia, lakini kozi nyingine ambayo tumekuwa nayo ni ya elimu ya Kikristo. Tulianza kwanza na elimu iliyohusu kwa ujumla tu kwamba elimu ya Kikristo inafundishwaje, lakini baadaye tukaona mahitaji katika maeneo ambayo kanisa mara nyingine halijayachukulia kwa uzito, hasa hasa eneo la malezi ya watoto wadogo. Kwa hiyo tukabuni kozi ambayo itahusika kuwaandaa watu watakaoshughulika na watoto tangu wakiwa wadogo, kuwafundisha, kuwaelewa kwanza watoto, saikolojia yao na mahitaji yao ya msingi ambayo yanaweza kuwafanya wakue wakiwa Wakristo bora, manake pia watakuwa raia bora wa taifa kuanzia wadogo. Tunaona maanguko ya maadili ya mataifa mbalimbali, na hata sasa kwenye taifa letu la Tanzania kuna hitaji kubwa sana la malezi. Serikali yetu inahimiza sana elimu, lakini ukiangalia msisitizo wa serikali ni elimu ya msingi, ya sekondari na ya vyuo vikuu. Ni jambo jema, lakini unasahau kwamba binadamu anaanza na elimu ya chini zaidi ya hapo. Anapozaliwa tu, wanasaikolojia wanasema mtoto anaanza kujifunza akiwa tumboni, na anapozaliwa tu, hata kama wewe unamuona kama haelewi kitu, lakini kusema ukweli elimu yake inaanza pale. Sasa huyu mtoto anaweza kukua vipi kimaumbile? Ubongo wake unawezaje ukasaidiwa? Lakini kimaadili mtoto huyu anawezaje kuanzishwa kufundishwa mapema kwamba awe mtu wa aina fulani ambaye atafaa kwa ufalme wa Mungu, lakini na kwa jamii ya nchi aliyoko.